Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa fursa ya kuchangia. Nami nitajielekeza mchango wangu kwenye mswada huu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa katika eneo la rushwa ya ngono. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa mstari wa mbele kusemea na kukemea vitendo vya aina zote vya ukatili wa kijinsia, hususan hata eneo hili la rushwa ya ngono ambapo amesemea kwa mara kadhaa katika mikutano tofauti kuhusiana na rushwa ya ngono maofisini, vyuoni na hata kwenye vyama vya siasa. Mheshimiwa Naibu Spika, rushwa ya ngono ni lazima tutambue kwamba ni tofauti na biashara ya ngono. Kwa hiyo tunapojadili rushwa ya ngono hatupaswi kufungamanisha kana kwamba nayo ni biashara ya ngono. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema hivyo kwa sababu kwa mfano kwenye nchi ya Finland wenyewe kwenye sheria yao ya biashara ya ngono wanachofanya ni wanamwadhibu yule anayenunua ile biashara na sio anayeuza, kwa sababu wanaamini ya kwamba pale kwenye biashara yule anayenunua ana uhuru na mamlaka ya maamuzi ya kununua au kutokununua. Kwa muktadha huo huo pia tunapojadili swala la rushwa ya ngono lazima tutambue na tutofautishe maeneo hayo mawili. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia muda nitatoa tu kwa ufupi. Katika miaka 2000 mpaka 2007 majaji wanawake walifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa swala la rushwa ya ngono itatambulika na itawekwa katika sheria kwa kutambua utofauti wake. Na hiyo ilikuwa ni jambo la msingi kwa sababu swala la rushwa ya ngono linaendana kabisa moja kwa moja na mahusiano ya matumizi mabaya ya mamlaka. Na ni kwa muktadha huo kifungu 25 kikawekwa kwenye sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, awali mapendekezo ya serikali ya kuleta kile kifungu kipya cha 10B ambacho sasa kilikuwa kinaweka viashiria vya kana kwamba yule ambaye ni muhanga ataadhibiwa na yule ambaye ni mhalifu, kwa maana mhalifu wa kutaka rushwa ya ngono atakuwa anapata upenyo wa kupewa ulinzi wa namna fulani. Na kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, tutambue ya kwamba hiki kifungu kilikuwa kinakwenda kupokonya haki ya yule ambaye ni victim, haki ya muhanga. Mheshimiwa Naibu Spika, natambua kwamba serikali Tanzania imesaini mikataba mbalimbali ya kimataifa na kikanda. Lakini vivyo hivyo si kila jambo ambalo la kimataifa sisi kama nchi lazima tulifuate. Lazima pia tuangalie mazingira ya nchi yetu. Na ni kwa muktadha huo, kupitia sisi kuwa na kifungu 25, Tanzania imekuwa ni nchi ambayo imesifika na kutambulika duniani kwa kuwa na sheria mahususi kwenye eneo la rushwa ambayo inalinda haki za wanawake, haki za wasichana, haki za watoto wa kike pamoja na watoto wa kiume. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakubaliana kabisa na mapendekezo ya kamati. Naipongeza sana pia kamati kwa kazi kubwa iliyofanya kuchakata eneo hili na kusikiliza maoni ya wadau mbalimbali na kuhakikisha kwamba kifungu 25 kinabaki kwenye sheria, kwa sababu mtu mwenye mamlaka anao wajibu, amekula kiapo cha kazi, amekula pia na kiapo cha maadili. Kwa hiyo anapaswa ajiendeshe kwa kufuata msingi wa kile kiapo kulingana na nyadhifa ile aliyopewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hapaswi yeye tena kupewa ulinzi wa kuhakikisha kwamba haingii kwenye mtego wa rushwa ya ngono. Na ni kwa muktadha huo huo, yeye mwenye mamlaka ndio anapaswa tuhakikisha kwamba kila mtu mwenye mamlaka hatumii mamlaka yake vibaya ya ama kushawishi ama kufanya watu ambao wanakuwa tayari ni victim wa mazingira, kwa maana circumstance zimewafanya wawe wahanga, waweze kujiingiza kwenye rushwa ngono, alafu sasa ghafla sheria hiyo hiyo iwe inamlinda yeye badala ya kumlinda mhanga. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakubaliana sana na kamati na namna ambavyo kamati imeshauri, na zuri zaidi ni kwamba kamati pia imeshauri ile faini itoke kwenye faini ya shilingi milioni 5 kwa maana ya ukomo mpaka milioni 10, lakini pia katika kifungo itoke kwenye kifungo cha miaka 3 hadi kifungo cha miaka 10 hadi kifungo cha miaka 10. Jambo hili ni la kupongeza kwa sababu hii inaonyesha namna gani ambavyo sasa sisi kama Tanzania tunaendelea kuhakikisha tunalinda maadili ya viongozi wote na tunalinda kwamba mtu yoyote mwenye mamlaka, awe ni mwanamume awe ni mwanamke, asitumie mamlaka yake vibaya kupelekea kizazi chetu cha leo na cha kesho kuharibika kwa kupitia rushwa ya ngono. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuhitimisha, naishukuru sana serikali kwa namna ambavyo serikali imekuwa sikivu. Serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hapa nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri George Simbachawene, lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Hamza Johari, mwanasheria mkuu wa serikali, na hata Chief Whip wetu Mheshimiwa Lukuvi kwa namna ambavyo wamepokea maoni ya kamati, kupokea maoni ya wabunge pamoja na maoni ya wadau, wakayachakata, wakaona ni kwa namna gani kwa kufuta kile kifungu 25 na kuleta kifungu kile kilichokuwa kinapendekezwa 10B kilivyokuwa kinaleta tafsiri na mtizamo hasi kwamba sasa tunataka kwenda kulinda wahalifu wa rushwa ya ngono na kuadhibu wahanga. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia hayo mimi nawapongeza sana kwa namna ambavyo wamekuwa wasikivu, na ni kwa muktadha huo huo tuendelee kuhakikisha kwamba serikali iwe mstari wa mbele kabla ya kuleta mapendekezo ndani ya bunge, kuyachakata na kuhakikisha kwamba hayana kando kando yoyote na hayawezi kuleta taswira ambayo ina mkanganyiko kama namna ambavyo kifungu hichi 10B kilichokuwa kimeleta. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuhitimisha, nayo faraja kubwa sana kwamba kwa kupitia uamuzi huu tunakwenda kuendeleza dira na dhima nzima ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutokomeza vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia, vya kulinda watoto wa kike, kulinda watoto wa kiume, kulinda wanawake na wanaume, ili kuhakikisha kwamba pale ambapo kunakuwa kuna fursa, basi wote tunapata fursa kwa haki na si kwa kuendeleza vitendo vya rushwa ya ngono. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana, naunga mkono hoja kwa kufuatia mabadiliko hayo. Asante.
Asante Mheshimiwa Loketa, jiandae Mheshimiwa Mugalu, jiandae Mheshimiwa Kamani.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Na kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa mabadiliko haya yaliyoko mbele yetu. Ni sheria ambazo zinagusa haki za watu, hisia za watu. Kwa hivyo tumpongeze kwa kuleta mabadiliko ya sheria hizi. Lakini pili, tumpongeze Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Simbachawene na Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunakupongeza sana kwa kuaminiwa na kuteuliwa. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali na timu nzima, mkurugenzi wa TAKUKURU, katibu mkuu na timu nzima kwa kweli ambayo imefanya kazi na Kamati ya Katiba na Sheria wakati wa mijadala kuhusu mabadiliko ya sheria hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama kamati niseme tumepata nafasi ya kusikiliza wadau na kwa kweli tuwapongeze wadau, wamekuja wengi sana kwenye kamati yetu na tumejifunza mambo mengi sana. Utungwaji wa sheria ni mchakato na kusikiliza wadau ni sehemu muhimu sana pia ya utungwaji wa sheria. Kwa hivyo niwapongeze Tanganyika Law Society na wengine wote ambao walikuja kwenye kamati yetu. Tumejifunza mengi sana kutoka kwao, na kwa kweli kamati imenufaika kipindi hiki kusikiliza maoni yao. Lakini vile vile nipongeze serikali. Mijadala kati ya kamati na wizara kwa kweli yamekuwa ni very impressive. Tunazungumza, ni mchakato, utungwaji wa sheria ni process, lakini kila wakati tukipata jambo tukaona tuweke hivi, mmekuwa very positive. Na kwa kweli kupongeza Attorney General kwa umekuwa very quick kuelewa feelings za Watanzania hawa. Mheshimiwa Spika, rushwa ni adui wa haki, na tangu uhuru viongozi wetu wa kitaifa alivyosema Mheshimiwa Masare, Mwalimu Nyerere na viongozi wetu wa kitaifa Dr. Samia Suluhu Hassan, wote wamekuwa wakisisitiza madhara ya rushwa kwa taifa letu na kwamba ikinyima haki inaharibu jamii, lakini vile vile hasa wale walioko madarakani na wale wenye madaraka ambao wamepewa na sheria, wamekuwa entrusted na power ya public, wakifanya vizuri kwa mujibu wa sheria. Nadhani ndio kusudio hasa la miswada hii. Na Mheshimiwa Spika, ilikuwa sio rahisi sana. Unajua hii ni sheria ya rushwa, na sheria ya rushwa msingi wake kama ilivyo kwenye kifungu 15 ya sheria yetu, misingi yake ni lazima kuna mpokeaji na kuna mtoaji. Ndio formula, ndio standard. Kwa hivyo kila ukitaka kutengeneza kifungu fulani cha sheria lazima iende huko. Kwa hivyo ndio maana haikuwa rahisi sana kujadili sasa rushwa inaitwa ya ngono bila kuapply ile formula ambayo ya mtoaji na mpokeaji. Kwa Kwa sababu kimsingi sheria inataka kuadhibu watu wote, anayetoa na anayepokea. Lakini Mheshimiwa Spika, mazingira ni tofauti, inategemea sasa focus ni nini. Focus ya sheria ikiwa ni kumlinda mtoto, kwa mfano tunaposema rape ama statutory rape, haijalishi kama mtoto akiwa ni below 18 inakuwa ni statutory rape, kwa sababu whether ame consent au amefanya nini, kwa sababu mwelekeo na focus ya sheria ni kumlinda mtoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hii offense sasa ya sexual favor ama ya rushwa ya ngono, baada ya kuleta haya mabadiliko madogo ya sheria, kifungu kile cha 10 ambayo inaleta mabadiliko kifungu cha 25 ya sheria ya rushwa, tulipokutana na wadau na baada ya mjadala mkubwa sana, ikaonekana ile B inalenga kumuumiza yule ambaye ni mhanga. Na baada ya kurejea sasa kifungu kile cha 25 mama, ikawa clear kwamba hapa huwezi kuapply sheria ile ya mtoaji na mpokeaji, kwa sababu hapa anayelengwa ni mtu mwenye madaraka fulani, kwamba sheria inapokupa mamlaka fulani kwamba wewe ni judge, wewe ni profesa chuoni, unasimamia misingi ya ufaulu na taratibu, sheria inakutaka ukae kwenye mstari, hata ungeletewa vishawishi vya namna gani. Ndio logic hapa. Kwa hiyo hapa sisi tuna logic ya sheria, kifungu kile 25 ni kumzuia yule mwenye mamlaka asitumie mamlaka yake vibaya, alafu akamshawishi mtu. Na mifano wakati wa mazungumzo ilikuja mingi sana kwamba mbona sasa kuna wakati yule ambaye tunamuita victim anashawishi. Sheria sasa kwa sababu inamlenga yule mwenye madaraka, pale ambapo ushawishi wa namna hiyo umekuja, obligation yako ni kusimama kwa mujibu wa sheria. Wewe ukisimama kwa mujibu wa sheria hutafungwa na kifungu hiki kwa sababu wewe una madaraka. Kwa hivyo baada ya kuchakata na kati ya mawasilisho tuliyopata, na tumepata mengine mpaka nchi ya nchi, na by the way tukaja tukawafarijika sana kwamba kumbe sheria kifungu cha 25 ya sheria sasa inapongezwa sana, na Tanzania imepongezwa sana kwamba kile kifungu kile kama ilivyo ilikuwa ni nzuri sana na nchi zingine zilikuwa zinatamani kwenda njia ya Tanzania. Kwa hiyo baada ya ile B ile ikaleta mtafaruku mkubwa sana. Kwa hiyo wengine wakawa wanasema bana ibaki hivyo hivyo. Lakini baada ya kamati kwa hiyo mimi naamini tukienda na hii ya kamati ambayo tuna improve ile section 25 na kuongeza adhabu hizo, nadhani ndio itakuwa bora tena zaidi kuliko yote. Kwa hiyo kama Tanzania ilikuwa ni namba ya kadhaa hivi, itakuwa imepanda tena juu zaidi kwa sababu ya improvement hiyo ambayo tumefanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kamati kwa jedwali hilo ambalo tumeleta tukasema hii kifungu 25 ikipita kama ilivyopendekezwa na kamati, kwa kweli tutakuwa tumeondoka na zile changamoto ambazo tulizokuwa nazo. Lakini nyingine, Mheshimiwa Waziri, tunajua taasisi ya kupambana na rushwa iko kwenye mazingira magumu sana. Kuna wakati mwingine inakosa kureact haraka kwa makosa yale ambayo ina involve pesa nyingi sana, hasa hizi za mitandao. Na tunajua logic ya kwa nini mmependekeza kifungu kile 38 capital A. Lakini baada ya majadiliano, kwa sababu sisi tulikuwa tunawaambia kifungu 38 imeweka a very elaborative process ya kwenda mahakamani, kwa sababu ndio good practice. Na nyinyi ni ofisi ya inayoangalia utawala bora, na utawala bora ni kwenda kwenye taasisi zingine kuondoa powers kwa mtu mmoja mmoja na kwenda kwenye taasisi kama ya mahakama. Ndio good practice, na ndio mantiki ya kifungu cha 38. Lakini pia mantiki ya hii 38 capital A, tunaelewa kwamba pale ambapo kuna mazingira hayo ambayo transactions zinatokea electronically na ni very fast, kwenda the court process inaweza ikawa ikadelay na ukashindwa kuzuia kile ambacho ulitaka kuzuia. Kwa hiyo tunaelewa sana, na baada ya majadiliano kupunguza zile siku, lakini hata wakati wa majadiliano nilifurahi sana Nyinyi timu yenu mlikuwa mko tayari kusema hata wiki moja, lakini tukasema kwa sababu ya conformity na sheria zingine zilivyo maeneo mengine tukasema 14 days ni better. Tunachotaka tu sasa, msikimbilie hii tu kwa sababu ipo, kwa sababu hii intention yake ilikuwa ni for very difficult circumstances, zile ambazo hamkuweza kwenda wakati hakukuwa na hiyo option. Kwa hiyo na sisi hatutegemei sasa, kwa sababu 38 capital I ipo, basi mnakuwa mnatumia hiyo tu all the time. Hiyo sio intention ya bunge. Intention ni kwamba kwenye mazingira yale ambayo ni special circumstances mtumie hii na ionekane. Uzuri wa sheria, haki ionekane ikitendeka, isiwe inatumika kama loophole. Lakini kwa sababu ya intention ambayo imeonyesha hata kwa kukubali siku 7, naamini kabisa kwamba kuna intention nzuri ya kufuata sheria, lakini pia asitokee mtu kwa sababu ya loophole ambayo iko kwenye sheria akafanya transaction ambayo ingeweza kuhujumiza taifa. Kwa hiyo kwa kweli vifungu hivi viwili ni muhimu sana, na nadhani itafanya taasisi yetu ya kupambana na rushwa iwe active zaidi. Mkono hoja. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante. Mheshimiwa Mgalu hayupo. Mheshimiwa yupo? Huko imehama, sawa. Karibu.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi jioni ya leo kutoa mchango wangu mdogo kwenye maboresho mbalimbali ya sheria yaliyowasilishwa ndani ya bunge letu. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee kwa kutupendelea zawadi ya uhai na kutuwezesha kutimiza majukumu yetu. Lakini la pili niwapongeze Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais, Utumishi, Management ya Umma na Utawala Bora, lakini nimpongeze Naibu Waziri kwa kuteuliwa, lakini kipekee pia nimpongeze Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa uteuzi, lakini na kwa kazi nzuri aliyofanya ndani ya bunge hili. Lakini pia nimpongeze sana mkurugenzi wa TAKUKURU kwa kuteuliwa na kuanza kazi, lakini na taasisi ya TAKUKURU na maboresho mbalimbali yaliyowasilishwa mchana wa leo na sasa hivi tunayajadili. Nataka mimi nijielekeze kwenye maboresho au sheria hii ya kupambana na rushwa, kwamba kwanza naunga mkono maboresho ya vifungu mbalimbali ambavyo vimesemwa hapa kwenye wasilisho hili mchana wa leo. Lakini kipekee natambua waheshimiwa wenzangu wamesema vizuri sana kwenye mapendekezo ya mabadiliko ya kifungu hiki 25 iliyotarajiwa kwenda kwenye kifungu cha 10B, na mimi nataka niseme nakubaliana na kazi nzuri iliyofanywa na kamati. Hongereni sana kamati, mmeturahisishia kazi. Lakini pia nipongeze maoni yaliyowasilishwa kwenye kamati, hususan kwenye mtandao huu wa kupinga ngono ya rushwa. Wamefanya kazi nzuri na wadau mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka kuchangia tu hapa kwa kuwa serikali imeonyesha dhamira ya kukubaliana na maoni ya kamati na pengine na wabunge tunaendelea kutoa hapa. Lakini nataka niseme ili swala ya rushwa ya ngono, kwanza nataka na mimi nipongeze Chama cha Majaji Wanawake wakati huo 2007 walivyoingiza kwa mara ya kwanza kifungu cha 25. Imesemwa hapa bungeni jitihada mbalimbali za kupambana na rushwa kwa awamu tofauti tofauti, lakini ilipofika 2007 kwa kuingiza kifungu hiki ambacho kinatambua sasa utu wa mwanamke au kwa muhanga yoyote wa masuala ya ngono unazingatiwa. Napenda kuipongeza sana hatua hiyo ambayo sasa tumeona kwa miaka hivi karibuni kasi ya kuripoti kwa matukio ya rushwa ya ngono katika mahakama. Pia tumeona kesi mbalimbali zikiwasilishwa, tumeona wahanga mbalimbali ambao wakitoa ushirikiano wa kuyasemea matukio hayo ya rushwa ya ngono. Lakini tumeona jitihada za serikali na ofisi yenyewe ya TAKUKURU pia tumeona wakitoa semina, wakitoa elimu kwa makundi mbalimbali juu ya madhara ya rushwa hii ya ngono na kutoa ushawishi kwa wale wahanga waweze kutoa taarifa. Kwa hiyo mimi naamini kifungu hiki kiliendelea kutoa ulinzi, na kwa sababu bado hakuna tafiti ya kutosha kuonyesha kwamba upande pengine katika dhana hiyo ya mtoaji na mpokeaji, kwa kuwa hakuna tafiti ya kutosha huyu mpokeaji au aliyeridhia kufanya hilo tendo kwamba pengine kuna athari kubwa, mimi napendekeza na kukubaliana na mapendekezo kwamba kifungu hiki kibaki kama ilivyo, ili basi, kwa sababu tumeona athari ya rushwa hii ya ngono kwa kweli namfanya hata yule muhanga kuwa mtumwa wa ngono.
Inadhalilisha, wakati mwingine inaua, na hata wale wanaolazimika kutoa rushwa ya ngono sio kwamba wanapenda, lakini yapo mazingira ya unyanyasaji, yapo mazingira ya vitisho, yapo mazingira ya ukandamizaji, yapo mazingira ambayo wenye mamlaka ndio mara nyingi wamekuwa wakitumia mazingira hayo ambayo yanapelekea hata mtu hapendi kufanya hicho kitendo, kwa sababu kwanza ni dhambi katika vitabu vyetu vya dini, lakini inapelekea, inamlazimisha kutokana na hali halisi ya maeneo hayo. Kwa kuwa imetajwa hapa kwamba nimeona wakati nawasilisha kamati, hata serikali imejaribu kutaja mikataba ya kimataifa ambayo tumeingia nayo, lakini nataka nikubaliane na Mheshimiwa Neema, mazingira pia yanatofautiana. Wakati serikali yetu, na hapa nimpongeze kwa dhati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kupambana, kwa ameendelea kuongoza serikali na kuleta miswada mbalimbali hapa bungeni ambayo ina nia ya kupambana na ukatili wa kijinsia kwa namna yoyote ile, uwe wa watoto, uwe wa wanawake, uwe watoto wa jinsia mbalimbali, lakini uwe pia na makundi mengine ikiwemo hata wanaume. Kwa hiyo nataka niseme kwa kuwa bado serikali inaendelea pia kupambana, kwa sababu kama nilivyosema, wahanga wa changamoto hizi wengine hali zao ni tete, hali zao pengine kipato, mtu anafanya kwa sababu ametishiwa kupunguziwa kipato, kutopanda cheo, na lakini pengine hali ya kiuchumi. Lakini kwa sababu serikali yetu inajitahidi, inaendelea kuweka mazingira wezeshi na maendeleo ni mchakato. Sasa tusilinganishe sana na mikataba hii ya kimataifa, kwa sababu inawezekana kuna tofauti ya level ya kimaendeleo katika hizo nchi ambazo pengine zinawajengea uwezo sasa hata wale wahanga kulazimika kupambana na kutoendelea na kutoshiriki katika rushwa ya ngono. Kwa hiyo nimalizie kwa kuomba wahanga wanawake wenzangu, hata wanaume, na kuwaomba hasa wale wenye sisi wenye mamlaka kuona kwamba sheria hii tutekeleze na kuishi viapo vyetu, kwa sababu inawezekana kabisa tukatekeleza. Kwa hiyo zile dhamana zetu pia hata kwenye ngazi ya jamii, kwa sababu rushwa hii ya ngono ipo ndani ya jamii, ndani ya familia zetu. Wapo wale wadada wa kazi nao wanapata changamoto katika maeneo haya. Kwa hiyo jamii nayo tuone kwamba jambo hili tuunge mkono serikali, tuunge mkono wadau wa kupambana na hii rushwa ya ngono, kwa sababu mwisho wa siku inaletelezea taifa kuwa kupata pengine hata watumishi wasiokuwa na staha au wasiostahiki kupewa huo upendeleo kwa sababu tu ya rushwa ya ngono, na hivyo kuchelewesha maendeleo kwa taifa letu. Kwa hiyo nimalizie kwa kupongeza serikali kwa kuleta sheria hii ambayo sasa imetupa fursa na wadau wote wa kupinga wa mtandao wa kupinga rushwa ya ngono kupata fursa ya kuchambua, lakini na kutoa maoni mapya, lakini pia kuelimisha na kuendelea kutoa msisitizo kwa jamii ya vyuo, shule, taasisi za kiserikali, vyama vya siasa kwamba vita hii ni endelevu, tuendelee kupambana na tuhakikishe ipo siku kwamba rushwa ya aina yote hapa nchini haipo. Mwisho kabisa nipongeze pia kama nilivyosema taasisi ya kupambana na rushwa, lakini niombe, tunaitaka kasi zaidi. Tunakuamini mkurugenzi uliyeteuliwa pamoja na wafanyakazi wote wa taasisi hii, lakini kwa wakati huu tuna matarajio, kwa sababu hata sheria kwa mfano inavyowasilisha taarifa ya CAG inataka ipeleke kwenye vyombo, mfano TAKUKURU, ili tuone hatua zinazoendelea kuchukuliwa. Kwa hiyo tuwaombe sana, taifa linawategemea na tunaamini Tanzania bila rushwa inawezekana. Asante sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii, na naunga mkono hoja na mapendekezo ya kamati. Asante sana.
Asante. Sasa namwita Mheshimiwa Kamani, jiandae Maganga, jiandae Mheshimiwa Jessica, tutamalizia na Nusrat.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kwa kupata nafasi ya kuchangia katika miswada hii muhimu, lakini mimi mchango wangu wa leo nitajielekeza zaidi katika mswada wa marekebisho ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza mchango wangu kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kuteuliwa na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kutumikia katika wizara hii muhimu, lakini pia kumpongeza sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali na viongozi wengine wote ambao wameendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kuhudumu katika kuwasaidia Watanzania.
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwanza nianze pia kwa kuipongeza serikali. Naipongeza kwa sababu lengo la mswada huu ni kuhakikisha kwamba inaendelea kuipa nguvu PCCB kulingana na malengo kabisa ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anaondoa rushwa katika nchi yetu. Niipongeze serikali kwa sababu kuna vifungu ambavyo leo hii mimi naliomba bunge lako tukufu litusaidie kupitisha marekebisho haya ili kuiongeza nguvu PCCB kwenda kufanya kazi nzuri zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 7 kinarekebishwa ili kuongeza wigo wa PCCB katika kufanya kazi zake. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria iliyokuwepo ilikuwa inaipa mamlaka PCCB kufuatilia makosa yale yaliyo chini ya sheria hiyo pekee. Sasa tunaomba bunge hili lipitishe marekebisho haya ili kuongeza wigo wa makosa ambayo taasisi hii ya kuzuia na kupambana na rushwa inakwenda kushughulikia, kuunganisha makosa mengine ambayo yako katika sheria zingine zote. Hii itaendelea kuiongezea mikono na kuipa nguvu taasisi hii muhimu ili iendelee kutusaidia kuondokana na adui rushwa katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze pia marekebisho haya kwa sababu kifungu cha 10 kinalenga kuharakisha utaratibu wa kushughulikia kwa misingi ya kimahakama watu wanaokutwa au wanaoshtakiwa na makosa haya ya rushwa. Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunajua kwamba kuna muda mrefu ambao kesi zinakaa mahakamani kwa sababu tu ya technicalities, kesi inakaa miaka mingi sana. Huku nje jamii inajua kwamba kuna mtu anashtakiwa kwa makosa ya rushwa, labda hata ushahidi wake ulikuwa ni wawazi na kila mmoja anaufahamu, lakini kwa sababu ya technicalities kesi hizi zinakaa muda mrefu. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kwamba tunapunguza hizi technicalities ili makosa haya yaweze kufanyiwa kazi kwa haraka na kukamilika. Kwa hiyo hii itatusaidia pia kuongeza imani ya wananchi wetu kwa serikali yetu, lakini pia kwa mahakama zetu, kwa sababu wananchi wanapenda kuona pale ambapo kuna makosa yanafanyika hata ya ubadhilifu na rushwa yanafanyiwa kazi kwa haraka. Niipongeze sana serikali. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze serikali kwa mapendekezo ya mabadiliko ya kifungu cha 15, 16, 17, 18 na 20 katika sheria tuliyokuwa nayo. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo pia la vifungu hivi ni kuhakikisha kwamba tunaongeza wigo wa kuwapa adhabu wale wanaokutwa na makosa haya ya rushwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria iliyokuwepo ilikuwa inaruhusu kwamba mtu anapokutwa na hatia ya makosa haya ya rushwa chini ya sheria hii, faida zozote zile ziwe ni za kifedha au za kinamna nyingine yoyote kutokana na rushwa, basi kama ni fedha zinataifishwa na kurudishwa serikalini katika mamlaka husika ili asiweze kunufaika kwa namna yoyote na vitendo vile. Mheshimiwa Naibu Spika, hii sheria au mabadiliko haya yanaongeza wigo sasa wa namna ya serikali inapoweza kushughulikia proceeds hizi za uhalifu huu ambao mtu anaweza kuwa amefanya, na kimsingi kama nilivyosema mwanzo, inaongeza imani kubwa sana ya wananchi kwa serikali, lakini hata kwa mahakama zetu na vyombo vya haki, kuona kwamba mtu anapokutwa na makosa haya basi asiweze kunufaika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jamii zetu watu wanaamini kwamba unaweza kufanya kosa, ukikamatwa utatumikia kama ni kifungo cha miaka 3, 4, 5, na ukitoka basi utakuta fedha zako zile ulizozipata kwenye ubadhilifu au rushwa. Sasa sheria hii imezidi kutuonesha kwamba pale unapokutwa na makosa haya basi yale manufaa unayoyapata yataondolewa kwako na kurudishwa katika serikali yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane na wale waliochangia mwanzo katika maoni katika kifungu hichi cha 25 kinachozungumziwa rushwa ya ngono. Mheshimiwa Naibu Spika, mapendekezo yaliyokuwa yameletwa na serikali yetu kimsingi yalikuwa yanakwenda kumkandamiza na kumnyamazisha kabisa muhanga wa rushwa hii ya ngono. Wote tunafahamu kwamba ili mtu atoe rushwa anajikuta hana option nyingine yoyote, na anaamini kwamba bila kutoa hiyo au bila kulazimika kufanya hivyo basi anaweza asifanikiwe kile anachokihitaji. Mheshimiwa Naibu Spika, wengi wanaotoa rushwa hizi za ngono kitakwimu ni wanawake, na hii pia ni fomu nyingine ya ukatili wa kijinsia. Leo hii tukiweka vifungu ambavyo vinanyamazisha au vinampa adhabu mhanga wa rushwa ya ngono anapokuja kutoa taarifa, kwa namna moja au nyingine tunahalalisha vitendo hivi vya rushwa ya ngono, kwa sababu watu hawatakuja tena kutoa taarifa wanapotendewa vitendo kama hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, mara nyingi au zaidi ya 99% yeyote anayekubali kutoa rushwa ya ngono si kwamba anapenda, hapendi, ni udhalilishaji uliopitiliza. Lakini rushwa ya ngono ina hasara nyingi kuliko hata rushwa ya fedha. Kunawezekana kupata maradhi, mtu anaweza akapata ujauzito, mtu anaweza akapata emotional torture ambayo atakaa nayo kwa miaka mingi, lakini ni udhalilishaji wa utu na uvunjifu wa haki za binadamu uliopitiliza. Kwa mimi siamini kwamba kama mtu analazimika kufanya kitendo hiki naye basi tumpe adhabu. Na ishauri serikali pamoja na kuomba na kuona spirit ya kamati ambayo niipongeze sana kwa kweli, imetoa maoni.
Ambayo Watanzania wengi tunayo vichwani mwetu, lakini pia niipongeze serikali kwa sababu imeonesha nia ya kukubaliana na maoni ya kamati ambayo pia naamini ni maoni ya wabunge wengi na Watanzania kwa ujumla. Niipongeze. Mimi maoni yangu nafikiri ni wakati sasa wa kuendelea kuimarisha au kuboresha mifumo ya utoaji wa taarifa katika vitendo hivi vya rushwa ya ngono ili kuwalinda sasa hawa wahanga, lakini pia tuendelee kuhakikisha kwamba wale wanaotolewa taarifa za vitendo hivi vya rushwa ngono wanafanyiwa kazi au kushughulikiwa ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, imekuwepo na mara kadhaa ambapo kuna clip hata zinavuja kwenye mitandao za watu fulani ambao wanakuwa wanahitaji rushwa ya ngono kwa watu ambao wanahitaji kitu kutoka kwao, lakini hatujaona au yani jamii haijulishwi namna gani vitu vinafanyiwa kazi. Inashusha pia imani ya watu kwamba hata nikienda kuripoti vitendo hivi labda havifanyiwi kazi. Niiombe tu serikali kama ushauri kuangalia namna ya kuendelea kuvishughulikia vitendo hivi ili kuvipunguza na ikiwezekana kuviondoa kabisa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza sana serikali kwa sababu naamini kupitishwa kwa mabadiliko haya itakuwa ni mwanzo mzuri sana pia wa kupunguza ubadhirifu wa fedha katika mali za umma, lakini kuongeza uadilifu katika utumishi wa umma. Naunga mkono hoja na naliomba bunge hili tukufu kupitisha mabadiliko haya kwa kura zote ili tuende kuyafanyia kazi.
Asante Mheshimiwa Maganga, jiandae Mheshimiwa Jessica, tutamalizia na Mheshimiwa Nusrat.
Asante sana.
Asante na kushukuru Naibu Spika kwa kunipa.